Jamani, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani watu wakufahamu?
Naomi.
Tumefurahi sana kuona katika hafla hii hapa. Umekuja kumsupport nani katika sherehe hii hapa?
Nimekuja kumsupport mdogo wangu hapa.
Okay, huyu ndo mdogo wako. Ah, mdogo wake mbona uko busy na simu? Unaitwa nani watu wakufahamu?
Naitwa Christina Charles.
Wewe ni mwalimu mtarajiwa.
Yeah.
Jamii na umma kwa ujumla imefurahi sana kuona kupata mwalimu ambaye ana umri mdogo, tukiwa tunamaanisha kwamba tunategemea mtu ambaye anaenda kutumikia serikali kwa muda mrefu sana. Unajisikiaje kupata nafasi hii?
Kwa upande wangu mimi mwenyewe namshukuru Mungu.
Vipi kama ajira zikichelewesha kama miaka 5 hivi, unaweza ukajiajiri au utasikilizia?
Kwa kweli kwa sasa hivi kwa kijana anayetegemea ajira kutoka serikalini nampa pole.
Asante sana. Huyu ni mmoja kati ya wahitimu katika chuo cha ualimu Kabanga. Nimefurahi sana kukutana na wahitimu wa aina mbalimbali, lakini pia nitaenda kukutana na wazazi, alikadhalika mkuu wa chuo nitakwenda nizungumze naye. Kwa hiyo ni vema uka keep on mind. Ukienda YouTube unaweza kusubscribe Heri TV. Tunapatikana Instagram, YouTube, Facebook. Okay, nimebahatika pia kukutana na mkuu wa chuo cha ualimu Kabanga. Labda tungependa tufahamu jina lake ni nani na kuna nini hasa hapa katika chuo cha ualimu Kabanga. Habari yako mheshimiwa?
Nzuri. Habari za kwako pia?
Nzuri.
Mimi naitwa ndugu Suleiman Haruna Kambi.
Okay, asante sana kwa kufahamu jina lako. Labda chuo cha ualimu Kabanga watu wakitambue kwa namna gani? Unazungumza nini kuhusu chuo cha ualimu Kabanga?
Kitu cha kwanza ambacho ningesema hiki ni chuo kikongwe. Ni kati ya vyuo 35 vya serikali nchini, lakini ni chuo cha muda mrefu. Lakini nikiendelea kusema ni kwamba hiki chuo kitatambulika kwamba ni chuo ambacho kimeendesha mafunzo ya kozi mbalimbali za muda mrefu na muda mfupi. Tumekwisha toa mafunzo ya certificate na sasa hivi hao wahitimu wa mwaka huu ni ngazi ya stashahada.
Tumeshuhudia wanafunzi wakigraduate hapa katika chuo hiki hapa cha Kabanga. Labda ni graduation ya ngapi toka chuo kimeanzishwa na chuo kimeanzishwa mwaka gani?
Hiki chuo kianzia historia yake ya mwanzo kabisa ni chuo ambacho kimeanza mwaka 1971, lakini tukianzia mwaka 1987 mahali ambapo kilipata usajili mpya, hii ni graduation ya 27.
Asante sana. Huyu ndiyo mkuu wa chuo cha ualimu Kabanga. Tunashukuru sana mkuu. Endelea sana kusapoti watu waendelee kupenda shule kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha.
Asante sana.
Asante sana. Tunaomba tukutakie shughuli njema.
Na ndio jukumu letu hilo. Asante sana.
Asante sana.